Watengeneze sauti.
Ah, nahisi kama nahitaji chai hivi. Ah! Ah! Ah!
Akati naanza nafanya mziki mara ya kwanza naanzaga, niliambiwa ukipiga sana kelele inaweza sijui ikakuzingua sauti yako ikawa isitoke ambavyo inatakiwa kutoka. Lakini naona unaipiga kelele na tena ndio utarekodi na nini.
Yeah. Yaani normally nikiwa nataka kufanya chochote kwanza nikifika asubuhi lazima nipige pige kelele kwanza kuweka mind sawa. Sababu saa nyingine unaweza kuamka na uko kwenye moods tofauti.
Mood mbaya nini na nini.
Yeah.
Unazo mood swings Ah, okay.
Mimi siamka kwenye moods mbaya. Yeah, mimi naamkaga tu yani naamka zangu tu. Nasali nini, nikisha sali nakuwa tu niko poa.
Nilivyosikia G Nako ni mmoja wa wasanii ambao yeye hanywi pombe, havuti bangi wala vile vitu vingine ambavyo wengine mnafanya. Is it true, yeah?
Yeah, very true.
Na nahisi kama ulivyokuwa unaanzaga mwanzoni lazima watu wakuwa wanakuambia like if you should do this itaongeza kitu chako sijui nini na nini na nini.
Mpaka sasa hivi.
People are still telling you that.
Yeah, watu wanaamini hivyo pia. Yeah, labda kuna ambao inawasaidia.
Ah, unaamini lakini kuna watu wengine kwamba inaweza ikawa inawasaidia.
Mimi siamini.
Umeshawahi kukaa studio na mtu ukamwona asipovuta,
Mimi siamini kwa sababu mimi situmii, labda watu wengine.
ila umeona wengine wakifanya hivyo, alafu wanakuwa na mzuka zaidi.
Yeah, ni unajua kila kitu ni mindset. Unavyojiset ndio jinsi ambavyo inakuwa.
Speaking of mindset, G Nako kuanzia muonekano siku hizi mi naianzia 2016 kwa sababu that's when we started actually kunotice muonekano wako kivingine 2016.
Yeah. So siku hizi 2016.
Mi I believe ndo changes za G Nako kubwa zimeweza kuonekana. Nilikuwa napiga story na watu tu katika kupiga story wakasema G Nako, mi nikasema ni mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri lakini underrated.
Okay.
Akatokea mshikaji akaniambia G Nako is rated the way he wanted to be rated.
Okay.
Nikisema underrated, labda mziki wako unaofanya ni mkubwa sana alafu
Mnashindwa kukop.
tumeshindwa kuchukua kwa asilimia zote, so hatukupi ile heshima ambayo una deserve. Lakini akasema now he's rated the way he wanted kwa sababu wasanii wengine, na kutajia watu ambao unazunguka nao huko kwenye sehemu yako ya na taja weusi, si ndio? Nitamtaja Joe. Joe apart from music ana kitu watu wameshatengeneza kwenye akili yake, tumuogope Joe kwa sababu anavimba. Umenotice hiyo? Na mtaani wanasema hivyo.
Jua na vimba.
Yes, yani ndo kwenye akili zao, so they are scared.
Oya mwamba, mzee wa uvimbo.
Lakini nikiwa pili another lifestyle. Like nikiwa pili utamkuta yuko quoted kwenye, kwa sababu labda tuseme ma Instagram manini, utamkuta yuko quoted kwenye hayo hizo site zingine akitaja labda kuhusiana ataongelea kitu kinachokihusu jamii, sijui ni msanii wa jamii zaidi, ila watu hawaoni kitu chako kingine tofauti na muziki. Yani nikizima muziki wa G Nako leo usioni kitu kingine.
Ukizima mziki wangu mimi I'm true to fashion. Niko kwenye fashion.
Ya 2016 lakini sio ya miaka ya nyuma, kwa sababu hata kila
Yeah, kwa sababu kila kitu, unajua kila kitu kinakuja kikiwa kinakuja taratibu. Yaani kitu ambacho kinakuja taratibu inakuwa kinajijenga vizuri. Yeah, so ukizima mziki utanikuta mimi zaidi kwenye fashion na
Was it your target tokea zamani? Yani ama ni kitu
yeah. Muulize mtu yeyote anajua.
ulikuwa unapenda fashion na nini?
Yeah, muulize mtu yeyote atakwambia kwamba mimi am true to fashion. Yaani mimi mnaweza mkaja mnataka kwenda club kwangu nikawavalisha wote. Alafu tukaenda club.
We, kwa hiyo unavalishaga wenzio zamani.
It's normal, yani kwangu mimi ni kitu cha kawaida kabisa, sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Na muziki na fashion vinaendana kinoma. So like I guess kama ni tunagawana asilimia ni asilimia 50 kwa 60 kwa 50, ya?
Yeah, maybe 60 kwa 40, labda unaweza kusema muziki unachukua 60, fashion inachukua 40.
So your sense of fashion ni kitu ambacho ulitoka nacho zamani. Lakini kitu kingine, kwa mfano ukiwa unavaa, unajuaje hii hichi ninachokivaa kitakuwa relative na watu wengine wanaoniona?
Sihitaji kujua kwamba mtu kitu nachokivaa mimi mtu mwingine atarelate nacho vipi. Nahitaji kuvaa ili mtu arelate na mimi kwa kitu ambacho nakivaa, kwa sababu fashion jinsi ilivyo ni kwamba unakitoa kitu kutoka kwako kupeleka kwa watu wengine. Yeah.
So ukiamka
So the way unavyotaka wewe kufanya, ukikifanya kiwe trend ama ukitaka kufanya watu wakuone katika mfumo fulani, ndio hivyo itakavyokuwa.
Rated. Unadhani ni sahihi Watanzania tunavyochukulia mziki wako?
Wakati mwingine inatokana na time, wakati mwingine pia mimi naonaga natengenezaga mziki ambao ni mkubwa zaidi. Yaani natengeneza, nakuwa Wakati mwingine naona kama labda nawaisha time, yani nauwaisha kwenye muda. Kwa hiyo watu wanachelewa kuelewa, lakini nafikiri itafika time tu wataelewa kitu ambacho nakifanya. Wakati mwingine unajua ukiwa studio unafikiria da hichi kitu kama ni mbona da hata nielewe, ngoja nirudi nyuma kidogo hapa nyuma hapa walipo.
Uanze kuwaimbia ukawaida.
Nianze hapa walipo watu. Lakini kwa mfano wimbo wangu kama wa Nuru, nafikiri ni moja kati ya nyimbo ambazo binafsi, yani ni wimbo wangu ambao ninaupenda sana.
Pia naupenda, nishasema mara 100 na
Yani is my best song, lakini haijapata ile nafasi inayostahili. I think
hapo hapo haijapata nafasi kwa sababu yako.
I don't know kama ni kwa sababu yangu, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba unapotoa kazi nzuri na watu ambao wako kwenye vitengo vya kusimamia rotations za muziki wanajua kazi nzuri.
Kwa mfano East Africa, ulipeleka Nuru?
Ah, come on. And that's normal. Yani kwamba kusambaza wimbo.
Sio kuhusiana na kusambaza wimbo, kwa sababu mimi ninachokifahamu kuhusiana na Nuru nimeiona mitandaoni na sio hata nimeisikia redioni. Nilianza kuisikia redioni baada ya kuiona mitandaoni, which is not bad kuachia ngoma mitandaoni, lakini
No. Haijatoka mtandaoni, ile imetoka officially, imetoka officially kila kitu. Na unajua sisi namna ambavyo tunasambaza kazi zetu, sisi tuna email mostly za ma DJ wote radio zote Tanzania. Kwa hivyo email ni kuichukua wimbo, kuiattach na kutuma, kupiga simu, kutumia wimbo. Kwanza kuna email kwanza za radio, alafu kuna email za ma DJ, kuna DJ, kuna email za watu ambao wanasimamia rotation. Zote zipo na kutuma emails so issue. Kwa hiyo ukisema kwamba wimbo unakuta mtandaoni, come on.
Sawa, na understand. Labda kwa mfano, labda tuongelee video.
Video imechelewa, naweza kusema imechelewa ama muda wake nafikiri unakuja. Kwa sababu nilitoa video ya Lucky Me iko bado kwenye rotation nzuri, so video ya Nuru pia inakuja. Kwa sababu lazima ni shoot, kwa sababu ni wimbo ambao naupenda yani. Hata kama itachukua muda gani, lakini lazima nitashoot.
Nikisikiliza Lucky Me na kumbuka ngoma ya Common na John Legend inaitwa Glory. Ni powerful songs, inspiration, lakini nahisi pia watu hawakuitamani itoke kwako.
Hauwezi kusema kuitamani itoke kwangu.
Yaani sijui nasema kwa nini nasema hivyo, nahisi kwa sababu inabakia pale pale tunakushindwa kukurate sahihi kwa sababu vitu vinavyofanyika ni vikubwa sana kwenye timing yake.
Ilibidi itoke kwa nani? Kwa mfano.
Yaani sijui, yaani natamani nione kwa like msanii ambao tunamrate hivyo.
Rate who?
Yaani
Rate me.
tunakurate lakini watu wanaku underrate. Na ni hao ni mashabiki.
Mashabiki ndo wanani underrate mimi. Rating me. Yeah, no. Amna, ni time tu. Time, I think time inapokuja. Lakini naamini muziki wangu unaotoa ni mzuri. Na mostly watu wanajua kabisa kwamba G Nako ni msanii mkali na kazi anazotoa ni kali.
Yaani hilo ni tatizo. Watu watasema G Nako ni msanii mkali.
Wewe unajua kwamba G Nako ni msanii mkali.
I believe in your talent.
Tell them people.
We do that all the time.
Tell them people. Hey, watu wakiambiwa kwa sababu wakati mwingine industry yetu tulivyokaa na Watanzania jinsi walivyokaa na muziki ni watu ambao kuwaelewesha, ni watu ambao kuwaelekeza. Unajua, sababu wakati mwingine tunafanya muziki mtu anaweza kusema hiyo ngoma gani, lakini watu wa kwenye redio wanakuwa wanaelewa. Kwa kama mnaelewa huo inabidi mnaelewesha pia Watanzania.
No, actually tunaielewesha, tunajitahidi kupush, lakini watu wanasema maisha yako ya nje haujaingiza kwenye mziki.
Yeah. How?
Wasanii wengi wenye mafanikio duniani, we got their stories. Mpaka leo hii huwezi amini Usher Raymond, tunafuatilia story yake mpata herpes. I know you have a girlfriend. Najua hadi jina lake kwa kupitia Instagram. Yasinta, si ndio blazo tuliangalia. Lakini hatuoni cha ziada yani.
Yaani cha ziada, unajua wakati mwingine watu inabidi waone kwanza kazi and then vitu vingine huwaga vinakuja automatic. So lazima kuvieka hivyo mpaka labda vikiingia vitu vingine na mziki wako, labda ndo mziki unakuwa una compliment zaidi. Mziki tu wenyewe inabidi ni kitu ambacho kinajitosheleza kukufikisha sehemu. Mziki tu kama mziki, labda mimi nakuwa na mziki na fashion. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tu inabidi hivyo vinakufanya unafika sehemu kimaendeleo ama kujulikana na vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wasanii wakubwa tu, Lakini unaweza ukasearch mahusiano yake usijue hata ana date na nani.
Kimziki yenyewe. Sio tu mahusiano, maisha yake mengine, yani something else from him apart from fashion. Labda fashion nimekwambia 2016 ndo you started noticing kwamba G Nako ana taste fulani kwenye fashion. Labda msanii wewe unamuongelea ni Sio nimechelewa, hata watu jamani.
Hapa pia umechelewa.
Sio nimechelewa, hata watu. Hata wewe mwenyewe umesema uko unakuza, like you're taking time na nini na nini. Huyu msanii wewe unayemwongelea ambao maisha yake mengine. Unajua sio lazima
I don't know, lakini you have to search. You have, yani so yani like yani ngoja nikwambie.
Biggest artist. Mweke labda Bob Marley.
Yani sio, yani ukizungumzia maisha sio tu unazungumzia upande tu lazima kwenye mahusiano, kwa sababu maisha mengine ya kawaida
Sio kwenye mahusiano peke yake. Hata kwenye vitu vingine vya kawaida hatuvioni kwa G Nako.
kama vipi?
Yaani hatukuoni labda tuseme labda G Nako ana sense of anasimama na watu. Yaani like utamkuta anafuatilia kama ni kiakili unachokiona.
How? Yani ni sasa inategemea na kila mtu na kwa namna ambavyo anajiposition yeye. Labda kusema ni kiwa pili anavyo associate yeye zaidi na jamii. Sababu kwanza moja kwa moja ni kiwa pili ni vitu ambavyo yeye kwanza kasomea kabisa, yani mahusiano yake na jamii ni kitu ambacho yeye amekisomea. Umeelewa? Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa inaendana naye directly. Umesema kuhusu Joe kuvimba. So kwamba Joe mnamrate kwa sababu ya kuvimba ndio inasababisha muziki wake unakuwa mkubwa ama vipi?
Yaani hiyo jua kuvimba, yaani watu wanaweza kumuongelea zaidi hata Joh Makini at least natamani wake na vimba kama Joh Makini.
No, sio vitu kama hivyo ambavyo vinasema vinamjenga msanii. No, no, no.
Sio kumjenga ila vinamtaja kwenye msanii kwenye msanii.
Mziki wake. Mimi pia unaweza kunitaja ni msanii ambaye watu wengi wananitaja msanii ambaye niko humble, niko poa. Hiyo pia.
Wakutaje yani
Mimi sasa wananitajaje? Labda wewe ndio utakuwa unaniambia.
G Nako mkali.
Mkali wa
Yaani ni msanii mkali, muziki wake ni mnoma na ni that's it.
na hicho ndio kitu pekee ambacho nataka watu wakifahamu zaidi, kwamba G Nako ni msanii mkali, anatoa product kali. Yeah.
Uliondoka nyumbani katika umri wa miaka mingapi? Wakati ndio ulidecide sasa mimi ngoja nikafanye vitu vyangu.
Nimeanza kupambana toka niko nyumbani. Kwa hivyo nilipoondoka nyumbani hakikuwa kitu kama yani kitu fulani kwamba onekana tu yuko zake kwenye hustle zake. Kwa hivyo zinatoa tu taarifa bana, niko hivi.
Aso kamili yani zile like
Kwa yani mimi sijaondoka ile kwamba eti ile sasa nimesepa jamani, ndio naenda zangu da hivyo.
jamani, kwa heri.
No, iko inaonekana tu niko zangu kwenye kuhangaika, kwa sababu nimeanza kuhangaika siku nyingi.
Nimesikia kwenye simu wako Mwanza.
Yeah, wanaishi Mwanza sasa hivi. Walikuwa tumekaa Arusha kwa muda mrefu. Actually mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha.
Let me imagine labda hospitali Mount Meru.
Mount Meru, yes.
School.
Shule ya msingi ni Meru pale pale town. Sekondari nini? I mean chuo nikaenda Nangwa Technical.
Sekondari.
Kwa sababu chuo ambacho nilikuwa nasoma tulikuwa tunafundishwa masomo ya kawaida na mambo ya ufundi.
Kwa kwenda sekondari.
Yes, so kwenda sekondari nilikuwa nacheza kwenye lile gap lile.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nimefanikiwa kupata msaada wako in terms of the music. Kuanzia sijui imba hivi, imba hivi, ufanye hivi, nimeipata pia kwako. Na kitu kimoja ambacho nilikinotice kwa G, sikukitegemea, nilinotice kwamba G Nako ana uwezo wa kukuuliza kitu. Kuna siku Golo kabla haijatoka kati naisikia, uliniambia umeisikia ngoma eh? What do you think of it? Nikajiuliza why ameuliza what do you think of it? Kwa nini ulifanya kitu kama hicho?
Normally mimi hata napokuwa studio nikiwa natengeneza nafanya muziki, naweza nikawa natengeneza kitu, naweza nikafanya kitu, yani everything nikafanya mwenyewe bila kumuuliza mtu yoyote. Wakati mwingine labda mimi niko tuna producer, tuna create wenyewe, lakini nikiwa na watu wengi studio nataka nijue kila mtu anafikiria nini kuhusu kitu ambacho nakitengeneza. Kwa hiyo hii ni tabia yangu, yani nikiwa studio mimi
Na sio imani ya kwamba hauamini kile kitu chako.
no, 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 no. Naamini kitu ninachokifanya, isipokuwa ninapokitengeneza, unajua ukiwa kwenye process ya kutengeneza nakuwa najaribu kuangalia kila mtu ana feel vipi kitu ambacho nimekitengeneza, kwa sababu najua mawazo kama watu watano kama tukiwa studio ni mawazo ya watu wengi sana nje, unaelewa. Na naweza nikawa mimi na wazo langu labda liko sehemu fulani, lakini nikakuuliza kwa namna ambavyo wewe ukanijibu, naweza nikakihamisha kile kitu kikawa kizuri zaidi. Yeah. Au naweza nikachukua feeling ambayo wewe unanipa na nikaifanya kuwa kitu kikubwa zaidi.
Process ya kutengeneza mziki ni process ambayo mimi naiheshimu sana. Na time ya kutengeneza mziki wakati na create pale, hamna time ambayo naiheshimu kwenye biashara yangu ya mziki kama ile.
Your time ya kucreate muziki.
Time ya kucreate pale mziki, time ambayo unakuwa katika hayo mazingira, watu ambao unakuwa nao katika muda huo. Yeah.
Tumekuona kwenye video za Joe ambazo amefanya nje, akiwa na wasanii wengine, na tunatamani kuona G Nako akiwa na ngoma na msanii wa nje, lakini hatujafanikiwa kuona.
Mtaona.
Anaonekana unazo ngoma ambazo umefanya na
Mtaona, yeah. Mtaona very soon. Na kazi nimefanya na msanii kutoka South Africa.
anaitwa
Simtaji jina kwa sasa hivi. Kibiashara,
Kibiashara it's inappropriate, eh?
acha ni muhifadhi.
Mm.
Yeah. Kuna kazi pia nimefanya na msanii wa Nigeria wa kibiashara na hifadhi.
Mm. Mm.
Yeah, kuna kazi ambazo tumefanya na wasanii pia wa Kenya, kama weusi pia kuna kazi tumefanya na wasanii kutoka Nigeria pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini mliamua kumweka Joe ndo atangulize zaidi?
Inatokea tu, si actually kuna vitu vingine hatuvipangaga. Yaani unavyoona hata ngoma ambayo inafanywa labda na msanii wa nje, sio kwamba ni kwamba kwa sababu nimefanya ngoma na msanii wa nje labda ndo lazima ile, hapana, inatokea tu.
Ndo ngoma ambayo iachiwe.
Si muziki hata tunavyoutoa, tunautoa kutokana tuna feeling ambayo tunayo kwa muda huo, na tunaona labda hii ngoma ikitoka sasa hivi inaweza ikafanya vizuri kibiashara.
Mm. Mm.
Kuna kama kazi ya Joy imetoka sasa hivi, lakini ni kazi ambayo nafikiri imekaa miaka 2, I don't know.
Mm. Mm.
Iko tu ilikuwepo. Na kuna baadhi pia kazi tumefanya yani ipo tu mpaka siku tunasema sasa hizi tunafikiri ni muda mwafaka kutoa hii kazi, ndio tunaitoa.
Mhm. Mm. Una ngoma yako ambayo ulifanya hapo hapo ukatamani hii ngoma iende hapo?
Yeah.
Mm.
Kama Lucky Me nilipoirekodi tu siku hiyo hiyo, nilikuwa nataka siku hiyo hiyo ifanywe mixing niitoe.
Mm. Nilihadisiwa hii, sikuwepo, sikufanikiwa kuona.
Yeah, kwa sababu ni wimbo ambao producer nilienda studio nikakuta nikafanya kazi nyingine, producer akapiga beat, alivyopiga beat hapo hapo nikaanza kuandika na kila kitu.
Mm. Mm.
Nikawa natamani yani, na siku hiyo nilishoot, kuna kipande nilishoot nikakipost. Nitamani nitoe siku hiyo hiyo, lakini nilipokuwa nasikilizisha washikaji wakaniambia hii ilete na video ita make more sense, na video imetoka na namna ambavyo idea ya video pia ilivyotoka ime make sense zaidi.
Mm. Pesa ya Tanzania kwa international unaionaje?
Tuko poa. Actually tuko poa, tuko poa.
Tunakimbizana nao?
Unasikia tu juzi hapa Raynavi kashinda tuzo ya BET, so tuko sehemu fulani nzuri.
Mm. Rayvanny, sorry, Rayvanny.
Raynavi, Rayvanny, Raynavi, Rayvanny, nimesema Raynavi, Rayvanny, Navi, Ray Navi.
Rayvanny, eh. Ah, mm.
Lakini Ray Navi na Navi, kwa hiyo.
EP album?
Yeah, maybe inaweza ikatoka.
Kwa nini umesema maybe? Maana nilikuwa najua kabisa tuna hakika kwamba hii itatoka.
Yeah, nilikuwa na huo mpango.
Mm.
Kuna kampuni nilikuwa nimeongea nayo kibiashara, lakini unajua mwisho wa siku inakuwa hivi, inakuwa hivi, kwa hiyo kidogo inakuwa kama inakubonyeza.
Mm.
Kama ulikuwa umeweka mkakati wa kibiashara vizuri alafu kama ukayumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitaka kujiseti mwenyewe kuingia kibiashara inabidi utulie kidogo kujua unafanyaje.
Bwana nini? Hapo hapo kibiashara, labda ngoma siku hizi zinafanya vizuri kibiashara mitandaoni, watu wananunua. Would you say tumeendelea?
Watu wananunua lakini no, sio kwa kiasi ambacho itakiwa iwe hivyo. Kwa mfano mtu anaweza kuwa labda una followers 200,000.
Mm. Mm.
Kwenye followers 200,000 at least tunapoenda kwenye mtandao followers hata 50,000 tu wale.
Mm.
Wao wamesha kufanya nini? Uone kabisa kuna downloads za watu 50,000, lakini ni kitu ambacho tunakuwa na maghost followers, yani ma followers fulani ambao wana follow tu kutafuta kwenda kuangalia tu vitu fulani, sio watu ambao na kucomment vibaya na vitu kama hivyo, yani kishabiki shabiki zaidi, lakini sio watu ambao yani ni wale real fans.
Sini. Mm. Na kucomment vibaya kama unaweza ukaamini juu ya biashara yao.
Ya, na nafikiri hicho ni kitu ambacho kama Tanzania inabidi pia kidogo tu tubadilishe mfumo wetu, sababu kwa mfano wasanii au wengine, kwa mfano labda Kendrick Kendrick naona mostly show zake zote ni sold out.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo jaribu kubadilisha mfumo. Unaona mtu hata sio mtu ambaye kupost hivyo, lakini anaposema kwenye social media ama kwenye labda habari, anaposema labda inapotoka kwamba Kendrick ana show sehemu fulani, watu wanapanga msururu kwenda kununua tiketi, watu wananunua tiketi online, watu wanapanga msururu kwenda kununua nguo, unajua.
Mm. Mm.
Nafikiri ndo mfumo ambao pia inabidi sisi tuwe nao, tujitahidi.
Hilo ni tatizo la kwetu, si la kwetu mashabiki, au ni tatizo la msanii mwenyewe?
Ni tatizo. No, nafikiri ni hiyo, no.
Kazi zake.
Mashabiki wenyewe wa Bongo jinsi tulivyokaa. Kwa hivyo tujiweke zaidi katika kusupport, kwa sababu hichi ni kitu chetu na kinaponyanyuka wakati mwingine unaweza usikione kina associate zaidi na wewe, kinaweza kikawa kina associate zaidi na upande mwingine kinaponyanyuka. Kwa kuna namna ambavyo kitakugusa ambayo mwenyewe pia unaweza usielewe. Sababu muziki unapokuwa, biashara inapokuwa, kuna mzunguko mkubwa sana wa pesa ambao unazunguka hapo katikati. Yeah.
Ukiimba reggae, kwa mfano leo hii nimeimba mziki kama Gola, ina taste fulani hivi kidogo, ina reggae mule ndani, ukisikia ina dancehall, ina afu ina Uafrika kidogo.
Kama dancehall. Alafu na Afrika kidogo.
Kwa mfano ukiimba ngoma kama zile, nikikusikia namsikia huu ni G Nako. Yaani kuna kitu ambacho unakiweka. Do you think utaweza kuicontrol hii mpaka mwishoni, labda tukifika kule ambapo inatajwa kama international ukaweza kufanya show za kule, au unahisi labda wale wanahitaji muziki kama ule wa kule wa kwao?
I think unapotengeneza mziki mzuri unakuwa tu ni mziki mzuri, inategemea tu na sound ambao una introduce. Mostly nafikiri kitu ambacho kinafanya vizuri zaidi hata nje ni sound yenyewe. Sababu unaweza ukaimba kitu ambacho watu hawakielewi, lakini sound na melody ambayo unaweza ukaitumia ndio inaweza ikafanya vizuri kutokana na muda fulani. Labda muda huu unaweza kuwa kuna aina ya muziki ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo kama labda ukaingia na sound yako ambayo ina compliment kidogo kule ambao yani watu wakawa na kuna namna ambavyo inawaingia inaweza ikafanya vizuri. Ya, na mimi kusema kwamba yani kwamba kitu ambacho ninacho saizi naweza nikaki keep up. Mimi ni mtu ambaye na change all the time kutokana na vibe ambayo nakutana nayo studio, kutokana na time ambayo biashara imekaa hivyo, yani na switch up kutokana na time.
So unaweza kabisa ukasound na wewe labda ukafika mahali.
Yani nikiona time imekaa hivi na mimi naingia nayo na switch up naenda nayo.
Umeshawahi kujikuta umerudia melody?
See, I don't know. Maybe wakati mwingine mtu ndo anakuwa ananiambia hii melody kama fanya kitu pale, lakini unakuwa uamini, lakini una okay kama hii inakuwa na change.
Muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi. Mpaka unavyobadilika, nini umecontribute kwako kwa kiasi gani? Historia ya muziki wa zamani na muziki wa sasa.
Muziki wa zamani wazungumzia wa kizazi kipya, sio?
Yeah.
Yeah, sana tu, kwa sababu muziki unapokuwa, watu wa zamani ambavyo walikuwa wanafanya mpaka sasa hivi nafikiri wametusaidia kwa kiasi kikubwa kuijenga, wametusaidia kiasi kikubwa kutoka kwenye sound yenyewe, kwa sababu muziki ambapo ulipokuwa unaingia na unakuwa, kuna sound ambayo ilikuwepo. Kama utakuwa ni mtu wa kufuatilia muziki, unakuwa unajua kabisa kuna sound ukisikia unajua kabisa ni muziki wa bongo. Kwa hivyo hata unapoenda studio, unapoenda kukutana na producer kama msanii, kuna kitu kabisa unakuwa unakijua kwamba hichi kitu kimetokea sehemu fulani na kina sound kikwetu. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni kitu cha kuheshimu sana. Wale watu walitutengenezea njia, walitutengenezea sound, walitutengenezea mazingira ya kibiashara. Kwa hivyo nafikiri tuko sehemu nzuri. Imesaidia sana kukuza muziki, imesaidia sana kunyanyua vipaji vingine kama sisi na watu wengine ambao wanatufuatia.